Diamond Platnumz amechezea kipigo, yaani amechezea mbata tuite hivyo, ama amesemwa kisawasawa na mke wa Alikiba mara tu baada ya Diamond Platnumz kumhusisha mke wa Alikiba ambaye ni Amina kwenye mambo yake tu katika harakati za ugomvi ama vita ya maneno kati yake pamoja na Alikiba. Amejikuta akimuingizia Amina huko na kudai kwamba ati hata yeye pia ni mtu ambaye alishawahi kutoka naye kimahusiano ama kimapenzi, unaelewa. Ni issue ambayo ilienda viral sana, kila mmoja akapaza sauti yake kuona kwamba kama Diamond Platnumz amezingua hivi, kwamba yani hakuna watu wengine wa kuwaingizia mpaka umtaje Amina. Mbona mwanamke watu ana stara, anajiheshimu, si mtu wa mitandao na kadhalika. Na wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba Amina je, anaweza kulinyamazia hili jambo? Na wengine wakasema Amina akinyamaza basi hili jambo ni la kweli, ila akiongea basi jua kwamba teli imemuumiza kwa sababu si kitu cha kweli. Na wengi sana hawakupendezwa na Diamond Platnumz kitu ambacho alikifanya. Najua hata ulikuwa ni mmoja wapo watu ambao walikuwa wanasubiri pengine Amina anaweza kajibu kitu gani, ama anaweza akachukua hatua gani, ama anaweza akachukua sheria gani juu ya Diamond Platnumz kwa kitendo alichokifanya, unaelewa. Na nikakusogezea hadi story ya Mange wa Kimambi hapa, namna ambavyo alifunguka akamtusi ama akamsema sana Diamond Platnumz kwa kumuita nyau, akimwambia kwamba akome kama alivyokoma titi la mama yake, lakini pia akamwambia kabisa, akamuita teja na kadhalika, akasema kwamba yani wewe wanawake wanaodate na wewe ni hawajielewi na hawajithamini. Tukasema do, ina maana Zuchu hajielewi, Zari hajielewi, Hamisa Mobeto vipi na ile listi kubwa ya wanawake ambao wote wamewahi kudate na Diamond Platnumz, Hamisa hawajielewi ama ni vipi? Sasa leo hii bana, Amina mke wa Alikiba kupitia kwenye Instagram page yake mara baada hilo jambo kumfikia ama naye kujua kwamba Diamond Platnumz amemuhusisha kwenye ugomvi wake, tena bata bora umuhusishe tu kwa kumtagi ama kulitaja tu jina lake kuliko kuandika kwa kitu ambacho amekiandika. Zifu ni mtu ambaye ameshawahi kuwa kwenye mahusiano na nani, na huyu bibie Amina. Jambo limemfikia moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya kule. Amina amemjibu Diamond Platnumz, bana, amemjibu tena, amempa za uso, amemrarua kisawasawa. Anakuambia yani ameshusha laana, anaona kama ni upuuzi hivi, yani ni jambo la ajabu, na akawashusha wanaume wote wa kila, anaona kwamba wanaume wote ni kama tu, yani siwezi kutofautisha kati ya mwanaume na mnyama, ni kama tu ajaribu kusema kwamba wanaume ni kama tu wanyama, yani ni wakatili katili fulani hivi, anaona yani sijui ana akili gani, haona heshima kwa mwanamke, yani yeye anaona kama ameshushiwa heshima na mambo mengine kama hayo. Lakini kabla sijaenda kwa undani zaidi kitu ambacho amekiandika Amina katika harakati za kumjibu Diamond Platnumz, ngoja nikukumbushe kwa ufupi kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya kilichosababisha hadi Amina aweze kupaza sauti yake ama naye aweze kumjibu Diamond. Siku zote huwa anasema jamani, ogopa sana kumkasirisha yule mtu mpole ambaye hana maneno maneno, kwa sababu hilo jambo likiingia likamtachi zaidi likamuumiza, jua kwamba kichambo utakachokipata yani ni kile kikubwa hasa ambacho hautoweza kukipata kwa mtu mwingine yoyote yule. Yani wana majibu yao watu wapole wakija kukujibu unaweza kusema hey, jamani huyu naye tunajuaga aongeagi, kumbe anaongea. Watu wengine sio waongeaji, ila ukiwachokoza ndio utawaona upendo wao wa pili. Sasa ndo Amina ni mpole dada wa watu, yani ni mtu mstaarabu kweli kweli, ana stara zake, ila siku akija kukujibu unaona hata Alikiba huwa anamchokozaga sana Amina. Amina siku akija kuporomosha hapo juu ya Alikiba, wewe mwenyewe utajua ujui, na ndicho ambacho amekifanya. Ushawahi kuchambwa kwa Kiingereza wewe? Diamond Platnumz amechambwa kwa Kiingereza. Hakika kwa alipo sasa hivi anaitafuta dictionary ama anamtafuta mkalimani aweze kuelewa iki ambacho yeye mtoto wa Tandale amelipuliwa bomu kama ile la Kiingereza kinahusiana na nini. Diamond Platnumz katika harakati zake za kujibizana na Alikiba huko mtandaoni, kuna hiki kipande ambacho aliandika kwamba ndio maana nimekukuta kwenye mziki na nimekupita kila kitu, kimauzo, kituzo, kifollowers, subscriber, viewers, listeners, kibei za show, kimaendeleo, kiufupi kila kitu, kibebezi usiongee, maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Umeona? Yani kibebezi, yani kwamba kiwanawake, yani amempita. Yani kwamba ni mtu ambaye ana list ama idadi kubwa ya wanawake ambao aliwahi kudate nao, kiasi cha kwamba hata Amina ambaye ni mke wa jamaa ambaye ni Alikiba, nadhani yeye mwenyewe, yani yeye Alikiba nadhani anayo. Kwa ni kama anajaribu kutuambia kwamba ameshawahi kudate na nani? Na Amina na mambo mengine kama hayo. Tukamuona namna ambavyo Mange wa Kimambi akachomoa betri kwa akasema, yani wewe nilitaka ninyamaze lakini hapana, we teja wewe, akamuita nyau. Na issue nyingine kama hizo mengi sana alipata kuyazungumza. Sasa bana, alichokifanya Amina kupitia kwenye Instagram page yake aliweza kushare ujumbe wa Kiingereza, tena Kiingereza ambacho kimeenda shule kisawasawa. Yes, yani amechambwa kizungu mtu mzima Diamond Platnumz. Yeye ameandika ujumbe wake wa Kiingereza ambao unamaanisha ni jambo la kushangaza, la uovu na hatimaye la ajabu kuwahusisha watu wasio na hatia katika migogoro ama visasi, na laani kwa kiwango kikubwa kutokuheshimu wanawake bila hisia za heshima. Kuna nini kinachoweza kutofautisha wanaume na wanyama? Heshima ya binadamu haiwezi kuvunjika. Amemalizia hivyo. Yaani anaona ni jambo la kushangaza lakini pia na uovu na hatimaye ni jambo la ajabu kweli kweli. Yaani kumuhusisha mtu kama yeye ambaye hana hatia katika migogoro ama visasi. Yaani mgogoro wako wewe na Alikiba uje kunihusisha hadi mimi, ama visasi vyako unavyovifanya juu ya Alikiba unakuja kunihusisha hadi mimi. Yaani anaona ni mambo ya ajabu, ni mambo ya kushangaza, ni mambo ya uovu. Yaani unanihusisha hadi mimi mtu ambaye nisiye na hatia. Akaandika na laani kwa kiwango kikubwa kuto kuheshimu wanawake. Kwa hiyo kama mwanamke anaona kama amedhalilishwa, amedharauliwa, yani hajathaminiwa, amevunjiwa heshima yake, yani bila kujali hisia za heshima. Sasa hapa kaandika kwa nini kinachoweza kutofautisha mwanaume na mnyama na wanyama? Yani anaona kabisa kuna hata tofauti kati ya mwanaume na mnyama. Yani huyu Diamond tuseme ana tabia fulani hivi, yani kwake hazijamridhisha yani, na kwenda kuziweka kwenye kundi la wanyama na kadhalika. Kwa hiyo kama analaani kwa kiwango kikubwa, anaona kama hajaheshimiwa na anaona kabisa kwamba kuna watu ambao hawamuheshimu, yani hawaheshimu wanawake kwa kiwango hiko. Kwa ni kama mimi naona kwamba yani ametuthibitisha kwamba hili jambo ni la uongo. Yes, halina ukweli wowote, ila tu ameamua kumuingizia hapo, yeye hana hatia katika hiyo migogoro na visasi vyake baina yake yeye pamoja na Alikiba ambaye ni mume wake ama baba wa watoto wake. Wengi sana kwenye upande wa comment kule, kwa sababu alishare Insta story, jambo likawafikia waje wakaanza kuweka vikao. Na huyu hapa alicomment akasema, kwanza hana akili, we mgomvi wewe na mwanaume mwenzio, kwa nini umtaje mwanamke? Ukiona hivyo hana la maana la kusema, ilimradi kupoteza muda husika, akamsonya. Unaona. Lakini mwingine akaja hapa akacomment akasema kwamba kashapitiwa, ulitegemea atakubali kuwa alipitiwa? Lazima aruke futi 100. Yani anamaanisha kwa Amina hili jambo ni kweli linamuhusu na kwa kawaida hawezi akakubali. Unaona, yani kwamba haiwezekani kwamba eti ameshapitiwa na Diamond Platnumz alafu ajiakiri kwamba ni kweli. Lazima atatafuta namna ya kuliopozi hilo jambo, unaona, yani ya kwenda nalo upia ama kinyume, kuonekana kwamba yeye ni hana hatia na mambo mengine kama hayo, unaona. Lakini mwingine alicomment hapa, aka comment akasema, sasa Amina na yeye anaimba, mbona anajitwisha mizigo jamani? Monde aliongelea Amina mbana pua, sasa huyo mke wa Alikiba mbona sijasikia wimbo wake akibana pua? Anapenda kiki huyu sister. Kwaona kama ni issue ambayo imehusu Amina, ila Amina ingilia kati, unaona. Mwingine akacomment hapa akasema kwamba nipo na download translate yangu, sema MB haitoshi. Yani kwamba Bi Amina si amejibu hapo kwa Kiingereza, kwa hiyo watu wanaita kamusi iko wapi ama dictionary iko wapi waweze kuangalia ama waende huko Google waweze kutranslate vizuri. Lakini by the way, Amina hiki ndicho ambacho amekiandika. Ameona kwamba ni amevunjiwa heshima. Yes, amevunjiwa heshima na analaani kitendo hiko kikubwa kwa sababu anaona kama heshima yake kama mwanamke Diamond Platnumz ameipoteza, hajamuheshimu. Yani tuseme anaona vitu vya ajabu kweli kweli ameshirikishwa yeye ambaye hana hatia katika migogoro na visasi hivyo. Kwa hiyo anakuwa kabisa kwamba hawezi kutofautisha wanaume na wanyama. Yani tofauti kati ya mwanaume na mnyama ni ipi, anashindwa kuelewa kwa sababu anaona tabia za Diamond Platnumz pengine ni kama mnyama au whatever. Anyway, wewe umemuelewaje Bi Amina? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi basi usiache kutufuatilia kwa taarifa nyingi zaidi. Hii ni Marjo Media, mimi ni Mary Joseph. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment pia.